Where God wanted to remind us
Mungu alitaka kukumbusha kwamba
of something very important,
kitu muhimu sana,
to trust in Him. To trust in Him.
Kumwamini yeye au kuamini katika yeye.
Open your Bibles to Judges 7:1 to 7.
Tunafungua kitabu katika Waamuzi 7:7. Anaweza kuanza kwenda kufungua. Na tunasoma Waamuzi 7:7. Inasema kwa jina la Yesu. Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walio yaramba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako. Lakini watu hawa wote wengine na waende zao, kila mtu mahali pake. Amen.
The Midians
Wamidiani
had been causing trouble
walikuwa wanaanzisha matatizo
for the Israelites.
kwa watoto wa Israeli.
So God chose Gideon
Mungu akamchagua Gideoni kwa ajili ya kwenda kuwa mshindi wao.
to conquer them. Gideon had began with 32,000 soldiers.
Gideoni alianza na wasoja kama vile
Wanajeshi.
wanajeshi 32, 32,000.
But at the end, God told him to only use 300.
Lakini mwisho wa siku Mungu alimwambia atumikishe tu 300.
Amen.
And with those 300, God would give them victory.
Na hao tu wanajeshi 300 Mungu aliwapatia ushindi.
Now read Judges 7:20 to 23.
Hivi tutakwenda kusoma Waamuzi 7:30 mpaka 33. 20 to 23. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Vile vikosi vitatu wakapiga tarumbeta, wakaivunja mitungi, wakaishika mienge kwa mikono yao ya kushoto na zile tarumbeta katika mikono yao ya kuume ili kuzipiga. Wakapiga kelele, upanga wa Bwana na wa Gideoni. 21. Wakasimama kila mtu mahali pake kuizunguka kambi pande zote. Jeshi lote wakakimbia, nao wakapiga kelele wakawakimbiza. Wakazipiga zile tarumbeta 300, naye Bwana akaufanya upanga wa kila mtu uwe juu ya mwenziwe na juu ya jeshi lote. Jeshi likakimbia mpaka Bethshita kuendelea Serera hata mpaka wa Abel Mehola karibu na Tabathi. Wanaume wa Israeli walikuwa wamekusanyika kutoka Naftali na kutoka Asheri na kutoka Manase yote, wakawafuata Midiani. Amina.
We serve a God of the impossible.
Tunamtumikia Mungu ambaye anafanya vitu ambavyo visivyowezekana.
The verse after these tells us that the Midians
Verse kutoka hii inatuambia kwanza Wamidiani
had an army of 135,000 people.
Inatuambia kwamba wanajeshi walikuwa Wamidiani walikuwa na majeshi zaidi ya 1,000 na vitu kule, 1,000 na maelfu.
And our God used 300
Na Mungu wetu alitumikisha tu 30
to kill all of them.
ya kuwaua wote watu.
This was only possible because Gideon had trusted God.
Hii ilikuwa rahisi kwa sababu Gideoni alimwamini Mungu.
Amen.
If he didn't, they would have lost.
Kama asingemwamini Mungu labda wangeshindwa.
Church, we need to trust in God.
Kanisa, tunabidi tumwamini Mungu,
No matter the situation.
Haijalishi tuko katika hali gani.
We might not been going through war like Gideon,
Tunaweza kuwa hatuendi kama hatuwezi kupitia vita kama gisi Gideon alikuwa anapitia,
but we're all going through something.
lakini tuko napitia kitu fulani katika maisha yetu.
Trust in God and He will give you the victory.
Uamini katika Mungu naye atakupatia ushindi.
And may God bless this word.
Na Mungu aibariki neno.